Karibu sana mwanamichezo, hapa ni stesheni na mbele yetu yupo NASSORO Yanga kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zimeshika hatamu kwa kipindi cha hivi sasa. NASSORO, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko vizuri kabisa.
Nipo vizuri sana na nipo vizuri sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha kuwa vizuri mpaka mida hii.
Habari kubwa ama story kubwa ambayo inazungumzika toka nifike hapa stesheni ni kuingizwa bure kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Silver Strikers, mchezo wa maamuzi. Bure ndio hoja.
Ujue kwanza niwapongeze viongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi. Anajua muda gani mai wetu afurahi na muda gani mai wetu anune. Nadhani tokea tulivyoenda Malawi mpaka sasa hivi tumerudi, kidogo wenzetu wanapumua. Maana walikuwa hawapumui, kidogo wanapumua na wao kidogo wanajua ladha ya furaha. Maanake ladha ya furaha alikuwa hawana na hawajaipata siku nyingi. Leo hii unaona kila mwana Simba leo anafurahi, Yanga anaingizwa bure, Yanga anaingizwa bure. Hivyo tungesema na kiingilio angefurahi. Nikuulize wewe, angefurahi?
Mimi sijui.
Mbona unaogopa kuongea? Ongea. Yanga angeweka kiingilio angefurahi?
Mimi sijui.
Maana angeendelea kuwa na minuno. Si ushaelewa? Kwa hiyo sasa hivi na wao kidogo wanafurahi. Hapa nawapongeza viongozi wa Yanga. Wanajua muda gani mai wetu afurahi, muda gani mai wetu wanune. Hapa nawapongeza viongozi wa Yanga. La pili, kulizungumzia hili swala la bure, si ndio? Yanga Afrika hajawahi kuweka mechi bure akaenda kufungwa. Na kurudia tena, Yanga Afrika hajawahi kuweka mechi bure akaenda kufungwa.
Data hizo na
Mechi bure mtu mmoja tu aliwahi kupata sare Mazembe. Tena kipindi yupo Mahabubu Yusufu Manji. Lakini utawala mwenye rais wa Yanga Engineer Hersi, tajiri wa Yanga Kharibu, Yanga hajawahi kuweka mechi bure akaenda kupoteza mechi. Labda nikwambie, tuliweka mechi bure, tulienda Algeria na Belouizdad, tulichukua chuma hizi tatu. Watu wote wakajua sisi tumetoka kwenye mashindano. Uwanja wa Benjamin William Mkapa, tajiri akasema hii mechi bure, kila shabiki wa Yanga aende kuangalia. Belouizdad akaenda kuchukua chuma nne. Susha Belouizdad akaenda kuchukua chuma nne. Tumekwenda Malawi, tumefungwa chuma hii
chuma moja.
chuma moja. Tumerudi Dar es Salaam. Baada ya kurudi Dar es Salaam, wazee wa Yanga, mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, influencer wa Yanga wameomba mechi bure.
Hao ndio walioomba mechi bure.
Sahihi. Wameomba mechi bure uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kupitia uongozi weledi, kuwasikiliza wanachama wao nini wanahitaji na mashabiki wao, wamependekeza mechi ipo bure.
Ukiwa kama influencer na wewe NASSORO umeomba iwe bure.
Sahihi. Nimeomba bure kwa sababu Yanga hii mechi sisi tunaenda kucheza tunaita kufa na kupona. Kufa na kupona. Shabiki yoyote wa Yanga hii mechi anahitaji aone, sio aangalie kwenye TV. Hii mechi anahitaji aone. Shabiki yoyote wa Yanga hii mechi anahitaji aone. Yanga kuna maskini, kuna mafukara, kuna matajiri na saizi ya kati. Kwa hiyo sasa tumeweka bure hadi fukara atatafuta nauli aje kuangalia timu yake. Hadi fukara atatafuta nauli, atachanga nauli aende kuangalia timu yake. Tunachokishangaa sisi, bure wameambiwa mashabiki wa Yanga, hilo wanaumia wengine.
Wanaumia huku wanadai kwamba pressure imekuwa kubwa.
Wanaumia. Hujua ukimwona mtu kila mara anaongea anaumia. Asiumie utamwona ananyamaza kimya. Ila wasiumie hii mechi, hata wao wanaruhusiwa waje kuona. Si ushanielewa mpaka hapa?
Nakuelewa vizuri.
Hii mechi hata wao wanaruhusiwa waje kuona nini kinaenda kufanyika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tunawaomba mashabiki wa Yanga, Msiwapige. Mashangazi wanavyokuja, msiwapige. Waacheni mashangazi waje kuangalia mechi. Si ushaelewa?
Nasoro, kufanywa bure kwa huu mchezo ni kwamba pressure imekuwa kubwa.
Hakuna pressure she wangu. Homba uwai. Uwepo siku ya Jumamosi. Wale kutoka uwanja Benjamin William Mkapa, labda kitokee kiama. Hii clip weka she wangu. Sisi ndo wataalamu wa kubadilisha matokeo. Sisi ndo wataalamu wa kubadilisha matokeo.
Ali Shaban Kamwe siku ya jana alikuwa anazungumzia roho mbaya. Kuna watu wana roho mbaya. Hao watu umeshawabaini.
Sikiliza ngusimulie. Hao watu wawe na roho mbaya, wawe na roho mzuri. Wanapokanyaga tunakanyaga. Mpaka sasa tunajua kila sehemu walipoenda. Sisi ndo Yanga Afrika. Sisi tukitaka letu halizuii kitu. Kwanza kama hao wanatuweza sisi, sio mechi hii. Wangeenda kutuzuia wao wenyewe. Hao wenyewe washindwa ndio kumsaidia jirani. Wewe vipi she wangu? Yaani sisi tunataka jambo letu wenyewe wanashindwa. Alafu yeye ndio kumsaidia jirani, mimi nipate pressure. Mimi sipate pressure.
Kwa hakuna pressure yoyote.
Hakuna pressure mechi hii she wangu. Hii mechi haina pressure na wala haina wasiwasi. Tumewapokea, tumewaweka, maana wapo hapa. Labda nikwambie tumewapokea na tumewaweka hoteli tunaotaka sisi.
Wakina nani hao? Malawi ama.
Wewe subiri mechi uone. Wewe ndio utajua Yanga nani. She wangu, iwe jua, iwe mvua, iwe kiangazi, iwe masika, kufa lazima, sio goli mbili. Weka hii, kufa lazima, sio goli mbili. Na mtu yoyote kama yupo anaweka milioni, goli moja anachukua yeye.
Lakini mlima ni mrefu Nasoro.
Nakwambia tena hakuna mlima mrefu. Sisi tulikuwa mlima mrefu magoli matatu Belouizdad sio wale. Yale matokeo yale kayataka Folz yale.
Lawama zote anatupiwa Folz.
Nakwambia tena matokeo yale kayataka Folz.
Kwa nini Folz?
Anatoa beki anaenda kuingiza, anamweka beki forward. Si matokeo kaona, na kati ameshaona midfield ishakufa. Sisi tumefungwa na Folz.
Yafungwa na Silver Striker.
Watakuja hapa tunaenda kuwauliza maswali. She wangu, muombe Mwenyezi Mungu ufike Jumamosi. Si tunaenda kuwauliza maswali wametufunga fungaje? She wangu, ikifika kipindi cha kwanza tunaenda mapumziko. Hakuna mtu yoyote atuamini matokeo yanaenda kutokea.
Lakini mna kibarua pia cha kuzuia wasiwafunge.
Sisi hatuna kibarua babu. Sisi tunaenda kufanya gharika. Yale yaliyotokea Arsenal na Atletico ndio wanaenda kutokea Jumamosi.
Kujiamini kupitiliza Nasoro.
Sio kujiamini. Babu, wale wepesi. Timu ilikuwa ngumu Belouizdad. Hakuna mtu aliyekubali Benjamin William Mkapa Belouizdad kama anaenda kukubali. Tunaenda mapumziko, Belouizdad kachukua chuma mbili. Belouizdad anarudi anaona mechi anaenda kutafuta goli moja, anachukua misumari. Tena mbele mbele tuna nani huyu? Forward nani? Gwede. Wewe unazungumzaje? She wangu.
Nikukumbushe kwamba Simba walienda na caretaker kwenye mechi ya Gaborone. Mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli.
Nani?
Na nyinyi nao mnaenda na caretaker, kocha msaidizi.
Nani?
Simba Sports Club.
Wewe rafiki yangu unakuja kutaja nani bwana? Wakiongea wanaume usiwataje wanawake. Yaani shughuli ya wanaume wanawake hawezi kuingia. Wewe unanitajia Simba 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 nani? Simba wataongea huko, sio sisi kwetu. Sisi Simba kwetu sisi yani sawa sana Bamedi. Mtu yoyote anaenda kunywa bia ndo mtu wake.
Soro, maneno makali kabisa.
Sio maneno makali. Maneno makali wanasababisha viongozi wao. Maneno makali sisababishi mimi. Viongozi wao hakuna duniani dabi mtu kaenda kupigwa mara sita. She wangu hakuna, nitajie nani? Kwa hiyo sisi hao uwezo kutuzuia sisi hawana. Sisi tutabaki kuwazomea wao. Wao watatuzomea sisi kutumia watu wengine. Yaani watufunge labda tuwe draw na Mbeya City ndio hao ambao nafuu ya kuicheka Yanga. Yanga sio imeenda kufungwa huko Malawi, Yanga imefungwa na Tabora, Yanga imefungwa na Azam.
Ndio wao watapopata nafasi ya kuishangilia Yanga na TV kuleta station. Sio wao kuwafunga Yanga. Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Sio. Kwa hiyo sisi tukitaka kuongea usitutajie hao. Na pili nikwambie kuna story kidogo nataka nikugee.
Ilete Nasoro.
Story kidogo nikugee kwa sababu ujue mimi nimetokea Kilwa. Kule kwetu Kilwa zamani magari yalikuwa hayapo. Magari unaweza kutoka hapa na rangi tatu kwenda kupanda gari basi kuja mjini. Kwa hiyo inabidi utoke saa 9 au saa 8 kusudi uende kufika kule wahi kupanda gari. Ile safari unaenda na mkeo. Usiku ule mwanamke abaki nyuma. Usiku ule mwanamke anakaa mbele. Mwanaume ndo anakaa nyuma. Karibu na safari, jua lishakucha, jua limetoka, mnafika karibu ya mji. Mbele ndo anakaa mwanaume kupiga asalamu alaikum. Na ndio maana unaona sasa hivi wanafurahi wao. Si nini? Kwa sababu bado tupo usiku mkubwa. Wanaume wamekaa nyuma, wanawake wamekaa mbele. Mwisho utashangaa nani anasema asalamu alaikum.
Wanasema huenda mlikuwa mna hofu.
Umenielewa si?
Huenda mlikuwa mna hofu.
Kwanza umenielewa?
Nimekuelewa vizuri Nasoro. Wanasema labda mlikuwa mna hofu uwanja utojaa, ndio maana mmefanya bure.
Sisi hatuna hofu, sisi tukiwekaga bure tuna jambo letu. Labda nikwambie, nimekuambia sisi tukiweka bure tuna jambo letu. Hatujawahi kuweka bure tukafungwa. Kaa na hili liweke na hili. Sisi tuna jambo letu. She wangu mechi imeisha nitafute. Alafu kama Yanga imefungwa niulize. Ila na ikishinda nitamia nitafute.
Nikuulize wewe. Kama ikishindwa nikuulize wewe.
Kama imeshindwa Yanga kushinda Jumamosi nitafute niulize kwa nini Yanga imeshindwa kushinda.
Maneno ya Ali Shaban Kamwe yalikuwa yanazungumzia watu wenye dhamira ovu ndani ya kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wenye dhamira ovu. Bado wasiwasi na hofu ni kubwa.
Ali Kamwe kazungumza na hata mimi nitaongea. Tunahitaji mashabiki hawa bure wawe upande wa pili, wawe wetu. Hatutaki ugomvi. Hatutaki kupigana. Tena tunawaambia mashabiki wa Yanga, hata ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba usimpige. Mpira ni starehe, mpira ni fair play. Si ushaelewa? Kila mtu anakwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa kuangalia mpira. Simba sisi tunahitaji zaidi waje kuona.
Mnawataka.
Zaidi waje kuona kile kitendo wanachofunguaga wao na wenzao wanafungua. Si ushanielewa mpaka hapo?
Yaani hicho ndo mnataka washuhudie.
Waje waone. Tukiweka kiingilio ungekuja. Tukiweka kiingilio wasingekuja. Kwa hiyo hawa wanaongea huku wanafurahi kwa na wao watakuja.
Kwa nao wanafurahia bure.
Sio ananuna au anatuzomea. Hawa wanafurahi kwa na wao watapata nafasi ya kuja kuona. Tungeweka viingilio wangekuja mashangazi, wasingekuja. Na sisi tunawakaribisha, njoeni muone. Waje kuona. Sisi hatuchagui yoyote, na tunawaambia mashabiki wa Yanga hakuna kupigana. Watu ukimwona mtu kavaa jezi ya Simba muache akakaa kwenye siti aangalie mechi. Sisi tumeweka bure. Wasiokuwa na hela wasilete visingizio. Mimi sina hela nashindwa kwenda kuiona Yanga Afrika. Wewe tafuta nauli yako mapema. Tunataka ikifika saa 8 kamili uwanja wa Benjamin William Mkapa umefungwa.
8 kamili.
Naomba ombi lingine kwa uongozi wa Yanga. Ombi lingine kwa uongozi wa Yanga. Tumeomba uwanja, tumekubaliwa. Tunaomba TV nje kama siku ya mwananchi. Tunaomba TV nje kama siku ya wananchi. Kama uwanja umefungwa, watu wapo wengi, watu watabaki nje kuangalia. Tuna shughuli maalum, tuna kazi maalum, wanahitajika watu. Si unaelewa? Tuna shughuli maalum, tuna kazi maalum. Tunataka watu waje uwanja Benjamin William Mkapa mpaka nje ya uwanja. Ndio maana tunawaambia viongozi, tunaomba na TV nje ifungwe. Tuna kazi maalum Jumamosi.
Clement Mzize amerejea tena kikosini.
Clement Mzize yupo vizuri, kapona, Mwenyezi Mungu tu. Tunamwombea uhai afike salama, na maamuzi ya mwalimu Bidadi kama ataamua acheze au asicheze, lakini Mzize kapona.
Hilo hayo mengine huko chini ni benchi la ufundi. Mzize atapewa nafasi au apewe, hiyo ipo chini ya nani? Ya mwalimu alokuwepo na timu.
Tumalizie, Ahmed Ally anasema kwamba ni mambo ya ajabu sana kwa karne hii watu kuingizwa bure.
Ujue kuna wasemaji na walopokaji. Si ushaelewa, kuna wasemaji na walopokaji. Mlopokaji atakwambia jambo la ajabu mtu kuingia bure. Timu ya taifa hapa iliingizwa bure, watu waliingia bure kwa jambo la ajabu. Mamelodi ndio kawaida yao kuingiza watu bure, jambo la ajabu. Mazembe kaingiza watu bure, jambo la ajabu. Yanga kwa kuingiza watu bure ndio jambo la ajabu.
Kwa Yanga imeonekana ni
Usiongee na msemaji tokea azaliwe hajawahi kuvaa medani ya ligi kuu. Huyo mwimbaji taarabu. Kwa hiyo kuna wasemaji na waimba taarabu. Susha niomba mpaka hapo. Kuna wasemaji na waimba taarabu. Hakuna msemaji yoyote ndani ya nchi kakaa kwenye klabu miaka 4 kakosa kuvaa medani peke yake. Huyu anakwenda mwaka wa 5, anawatia gundu wenzake. Harudi kazi yake ya zamani kwenda kuuza maji rangi 3.
hiyo ndo kazi yake.
Haya, kwani akuuza maji? Mtu asikatae kazi yake kwa vile sasa hivi umepata mafanikio. Kazi iliyokutoa maisha usisahau. Ahmed Ally aliuza maji rangi 3. Anatoka kwao. Sawa, anatoka kwao Mangaka. Yule katoka kwao Mangaka. Sawa. Anakuja rangi 3 kauza kwa kipindi kile maji tunaita kandolo. Kauza.
Shukrani NASSORO.
Asante.